Wahudumu wa afya katika kaunti ya Machakos wametoa ilani ya siku 6 ya mgomo iwapo serikali ya kaunti haitashughulikia matakwa yao. Awali wauguzi hao walikuwa wametoa makataa ya wiki 3 wakitaka serikali kuboresha mazingira yao ya kikazi.
Wakihutubia wanahabari katika hospitali ya Machakos Level 5, wahudumu hao walisema imekuwa vigumu kuwaeleza wagonjwa kwa baadhi ya vifaa vya matibabu vinavyohitajika havipatikani hospitalini humo na kuwatuma kwenda nje kuvinunua kinyume cha taratibu, ikizingatiwa kuwa hiyo ni hospitali ya umma. Ni kutokana na changamoto hizi ambapo wauguzi wanatahadharisha kwamba iwapo hali hii haitarekebishwa, wagonjwa watalazimika kutafuta huduma za matibabu katika kaunti jirani.
Without a serious, meaningful engagement from the same county government that we have now engaged for over 1 year plus without any tangible result, then it is unfortunate. And our members have given us a very stern warning that they shall take themselves to strike even without our command, come 6 days at the elapse of these 21 days.
Pia wamelalamikia uhaba wa wahudumu wa afya, jambo ambalo limewashinikiza wengi wao kufanya kazi ya ziada, hali ambayo imekuwa kizingiti katika kuwashughulikia wagonjwa kwa wakati ufaao. Wakati huo huo, wamelalamikia kutopandishwa vyeo kwa baadhi ya wauguzi waliohudumu kwa muda mrefu.
Jambo hili limekuwa donda sugu kwa wananchi wa Machakos kwa sababu unapokwenda hospitalini na upati madaktari wa kutosha, basi una keti pale kwa muda mrefu sana ukingojea huduma, na hilo si jambo mzuri.
Time is up. Our members have refused. It is time to go on a strike.
Kasichana Masha nikiripotia Kurunzi Mashinani.